Vipi lakini?
Mwanangu, kwanza nashukuru Mungu na kinachonipa nguvu na hamasa na kunihamasisha zaidi ni kwamba maoni yangu yanafika.
Kwamba uzuri wa ujumbe umfikie mlengo.
Yaani uzuri wa ujumbe ufike kwa muhusika.
Sawa, tuanze kuidadavua ambacho kimetokea leo asubuhi. Tumeona interview ya mwenyekiti wa klabu yako Murtaza Mangungu, amezungumza mambo mengi, lakini moja ambalo amelizungumza kati ya mengi ni kuhusiana na vurugu za mashabiki uwanjani, akisema kwamba wanahisi mashabiki ambao wanafanya vurugu kwenye mechi za Simba mpaka Simba inafungiwa ni wengine sio mashabiki wa Simba au sio mashabiki wa Simba wanaofanya vurugu hizo. Kwanza unaafikiana hii kauli?
Kwanza mimi kauli siafikiani nayo. Na kwa nini Simba tuna tabia kuwakataa mashabiki? Unajua kumekuwa kuna katabia kama mashabiki kukataa mashabiki wenzao. Mwenyekiti, punguza kuwalea. Sawa. Simba tumekuwa tuna tabia ya kulea watu wa ovyo. Umeelewa? Mashabiki wanaofanya vurugu uwanjani ni mashabiki wa Simba.
Kiaje?
Kwa sababu wewe sio shabiki wa Simba, huwezi kufanya vurugu shabiki wa Simba akakuacha. Kwa sababu zile vurugu hazifanyiwi chumbani wala sehemu wakiwa wawili, zinafanyika kwenye halaiki ya watu. Kwa nini wale watu wasiwazuie wenzao wasifanye vurugu kama hawajuani hao wote ni timu moja? Kwa sababu mimi nakwambia hili swala, mimi naenda kwenye mechi za Yanga. Kuna baadhi ya mambo labda mchezaji wa timu nyingine anawakasirisha mashabiki wa Yanga, labda wakwenda kushangilia mbele yao. Umeelewa? Kuna baadhi ya mashabiki wanachukua hata mfuko anataka kurusha. Mashabiki wa Yanga wanamzuia, wanamwambia acha utoto bwana. Haya mambo gani unataka kufanya? Wanataka timu yetu ipigwe adhabu. Yule shabiki ananywea. Kwa sababu kuna halaiki ya watu zaidi ya 200 wanamsema. Lakini sasa angekuwa anainua lile chupa la maji anataka kurusha, watu wanampigia makofi, rusha. Angekuwa anarusha.
Kweli.
Na kama wanaofanya yale makosa sio mashabiki wa Simba, basi mashabiki wa Simba wanaunga mkono lile tukio.
Kiaje wanaunga mkono?
Yaani mimi kwa sababu yale matukio hayatokei mara moja. Sio mara moja Simba tunapigwa adhabu.
Mechi kama mbili.
Mechi kama mbili tunafungiwa na adhabu juu. Tunatengeneza lipa namba. Sidhani kama zile hela zinatosha kulipa ile faini.
Hamna.
Ina maana hela zingine zinatoka klabu, zinatoka klabuni. Shabiki unainuka labda na jiwe, unainuka na chupa, unainuka na kiti. Kwa nini shabiki mwenzako akuzuii? Kwa nini usiwazuie watu wasifanye fujo kama shabiki wa Simba kweli una uchungu na timu? Kwa sababu tukio linafanyika zaidi ya dakika 10. Ameinuka mmoja, ameinuka na kiti, wewe wa pembeni yake. Kwa nini usimzuie? Kwamba bana wewe usifanye hilo, sio sawa, timu itapigwa adhabu. Waache kulea wale wanaofanya yale matukio ni mashabiki wa Simba. Na mimi nawakemeaga mara nyingi.
Wanasema wewe unakemea sio mwenzao, kwa sababu wanasema kwa mfano mechi ile ya Waarabu, wanasema Waarabu ndio walianza kuwachokoza mashabiki.
Sawa, mara ngapi mashabiki wanachokozwa wa Yanga wanakaa kimya? Mara ngapi wanachokozwa? Unaposhabikia mpira wa miguu, kwanza hakikisha umemachua akili yako. Na ndio maana ule mchezo hauruhusiwi ushabikia chini ya umri wa miaka 18. Lazima ushakuwa. Kama uwe umri kuanzia miaka 18, uwe mkubwa ndio unaruhusiwa kushabikia mpira. Sio tunaelewana?
Lakini watoto wanafuatilia mpira.
Sasa hao wanafuatilia, hawaruhusiwi kuingia viwanjani, hawaruhusiwi. Yaani watu wanaforce tu. Lakini sasa wewe mtu mzima umemachua, unashindwaje kucontrol temper yako, unaenda kufanya vurugu ambazo zinaenda kucost timu? Wale wanaofanya yale matukio 100% ni mashabiki wa Simba, kwa sababu sio mara moja, na matukio yanafanyika maeneo tofauti tofauti. Umeelewa vizuri? Kwa nini wasizuiwe?
Hii kusema kwamba sio mashabiki wa Simba wanaofanya hivi inamaanisha mashabiki wa timu zingine. Inazungumza nini kwa kiongozi kutoa kauli kama hii?
Yaani kwanza ni kama kiongozi una protect, unawalinda wale wafanya fujo. Kwa sababu mtu kafanya fujo hadi wamerekodiwa, video zinawaonyesha, picha zipo.
Picha zipo.
Kuna picha zingine mtu kanyanyua kiti anajulikana. Sasa kama sio shabiki wa Simba, ukamkamate. Kwa maana huyu aliyenyanyua hichi kiti huyu sio shabiki wa Simba, ni shabiki labda wa timu ya Nondo Cup, tunamjua. Ni shabiki wa timu ya Bichi Soka, tunamjua. Kwa nini amesababisha tule hasara? Unaenda unamkamata. Lakini ukiangalia ukizoom huyu ni Simba huyu.
Ndio amevaa jezi.
Hii Simba tuna wanachama, ni mashabiki. Sasa unawakataje?
Sawa, kingine kuhusiana na uhuru wa maoni kuzungumzia klabu, mwenyekiti anasema mashabiki wengine mnaishambulia sana klabu, mnashambulia viongozi kutembea kwa ngoko, yani kwa mguu, yani mmekuwa maadui sasa.
Unajua sikiza nikwambie. Mwenyekiti, utaua, utafunga wangapi? Mwenyekiti, utatishia wangapi? Wewe nikwambie kitu kimoja. Shabiki alipwi mshahara. Shabiki apokei posho. Shabiki hanufaiki na klabu zaidi ya furaha. Shabiki una miaka 4.
Haujaligusa kombe la NBC. Yaani kwanza limeitwa kombe la NBC, shabiki wa Simba niligusa ni mimi peke yangu. Kwanzia kombe la NBC limeitwa, shabiki wa Simba ni mimi peke yangu niligusa kombe. Umeelewa? Kwa nini watu wasiongee? Yanga kipindi anakosa ubingwa, hiyo mara nne viongozi wameng'oka bana. Wakina Mwakalebela, si Mwakalebela wale wameng'oka. Hadi kaja engineer kaja kupambanua tatizo, ikaonekana tatizo watu wawekezi hela kwenye mpira. Yaani wanasajili wachezaji wa bei rahisi. Kaja kaboresha usajili, kaja kaboresha posho, kaja kaboresha miundombinu ya timu, timu ile pale imechukua ubingwa. Kama yeye wasije kubali kukosolewa, Yanga ingechukua ubingwa.
Hapana.
Hii kwa lazima mwenyekiti ukubali kukosolewa, timu haifanyi vizuri.
Anasema mnakosoa sana mpaka wachezaji mnawashambulia.
Hii timu imefungwa mara 6 mfululizo na Yanga.
Na ni mliahidi kushinda.
Na mwenyekiti unaomba kula unasema mimi mkinichagua Yanga tutamfunga. Yanga hujamfunga. Yanga mara 6, 6 times.
Mnakula kipigo.
Mwanangu, shabiki wa Simba wa Tanzania furaha yake ni kumuona Yanga anateseka. Shabiki wa Yanga ni kumuona Simba anateseka. Sisi tunaelewana jamani? Kwa sasa Yanga inatufunga mara 6 mfululizo, anakuwa bingwa mara 4 mfululizo. Wewe mwenyekiti unataka watu wasiseme, wafanyaje?
Cheke.
Tushangilie. Mimi nachotamani kukiona, kamata Singida, piga kihalali. So unamfunga Singida kesho. Refa hana kazi. Nini sasa? Yaani umemfunga Singida, kesho yake refa alichezesha ile mechi hana ajira, kafungiwa misimu mitatu, kosa kaipendelea Simba. Hatutaki hayo mambo. Singida anagoma sicheze, tunataka refa aliyenyoka. Akija refa aliyenyoka, Simba tunafungwa. Haya mambo gani? Mwenyekiti, watu wataongea. Ingia sokoni vizuri, tuliza, sajili wachezaji bora. Umeelewa? Sisi wakina Mchome tupo. Timu imeshinda goli 5, unaongea nini? Sina kimbiaga maiki mimi. Sikimbiagi.
Unakimbia?
Nasema leo nitaongea nini scope?
Wamefanya vizuri.
Wamefanya vizuri Simba.
Unawasifia.
Nitaongea nini? Simba imefanya vizuri, tuonane siku nyingine. Nakimbia. Si tunaelewana? Lakini umeshinda goli 1 dhidi ya JKT. Goli linaenda kuamuliwa na kanuni. Tunaelewana? 2-1, hilo moja hilo. 2-1, hilo moja la ushindi wa mechi. Kama mtu hujui kanuni linakuangusha.
Sawa Mchome. Tumezungumzia hayo yote, lakini kuna mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wachambuzi, Yanga ilishinda goli 4-1. Simba kashinda 2-1. Watu wanasema Yanga haichezi vizuri.
Mwanangu, ngoja ili nielezee sasa leo kwa upana. Mwanangu, mimi ni mtu wa kufanya tafiti. Mimi sio mtu wa kurupuka. Nimefuatilia wachambuzi, nikaja nikagundua hawa wachambuzi wana page za Facebook. Yaani Instagram zao wamefanya kitu inaitwa share close post, Wameshare, yani ukipost Instagram inaenda hadi Facebook.
Wameconnect na cross post.
Na Facebook wanalipwa. Kwa wachambuzi wamekuwa content creator. Tunaelewana? Inabidi atengeneze content ambayo itawafurahisha wengi, itawaumiza wengi. Umeelewa? Ili watu waifuatilie Facebook walipwe.
Mchome.
Kaka, mimi sibahatishi. Nitajie mchambuzi mwenye account Instagram hana fan page ya Facebook na fan page yake hailipwi. Niambie nani hapa?
Kwa hiyo kuniambia mambo ya Makoro nafanya maoni hayo hivi.
Sasa watu wanapindisha upate maokoto. Kwa mtu inabidi aende akamzungumzia Yanga vibaya. Akimzungumzia Yanga vibaya, watu watamfuatilia. Ukimfuatilia kipindi wewe unamfuatilia mchambuzi, yeye huku Facebook anapiga hela. Ni Facebook ndio inawasumbua. Mimi kuna mchambuzi mmoja ndo kanipa hii kodi. Kaka, mimi juzi si nilipostiwa.
Bwana.
Nilivyopostiwa mimi nikampigia simu yule mchambuzi nikamuuliza vipi? David Pasco, mbona unanisema sema sana David Pasco? Akaniambia Mchome, video zako zinanipa hela Facebook. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo nikaja nikagundua hawa wachambuzi wanasema vibaya watu timu, kumbe wanaokoto.
Haya, ukweli haya.
Kaka, wanaokoto Facebook wale.
Lakini ukiangalia sasa maoni, unadhani watu wanasema, nimeona pia hata mchambuzi mmoja leo Jemedari, nani no, not Wilson Oruma, anasema kwamba hadhani kama Boyeli ni mbadala sahihi kwa Prince Dube.
Yeye kipindi anatoa hayo maoni alipelekwa mahakamani, alitishiwa kupigwa, Alitishiwa kutumia watu wenye hisia kali. Sasa ametoa alicho nacho. Iko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Andy Boyeli ndo msimu wake wa kwanza. Umeelewa? Nadhani kwenye mechi za ligi hatujamwona hata mechi 4. Hajacheza. Sidhani kama kaeneza mechi 4. Kwanza kumchambua ndio hiyo kutafuta viewers za Facebook ninavyokuambia. Sikiza nikwambie ndugu yangu, Andy Boyeli ana goli NBC.
Ndiyo.
Prince Dube hana goli.
Prince Dube anakosa. Yaani sio uongo. Yaani unajua Prince Dube kuna moment hadi unamuonea huruma. Yaani unamwangalia Prince Dube hadi huruma. Yaani mbona anakosa? Mwanangu unaambiwa kwenye mazoezi Dube ni Haaland.
Ila huko
Uwanjani mbona anakosa? Ndo pale mimi nakuja na ile hoja kusema huyu jamaa sio yeye, kama anaweza kufunga backline za Yanga hawezi kushindwa kufunga goli mbele ya backline za KMC. Huyu jamaa karogwa. Sasa wewe mwandishi huyo huyo anayekosa unasema ni bora kuliko anayefunga, kama sio kutafuta viewers Facebook nini?
bwana.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Andy Boyeli ni striker ambaye kama Yanga watamuamini atawasaidia. Prince Dube ameshapoteza matumaini tayari. Umeelewa? Kutokana na anavyokosa kosa, ujue kwa hivi kuna mshambuliaji akikosa anakasirika na kuna mshambuliaji akikosa anahuzunika. Prince Dube unamwona kabisa akikosa anahuzunika.
Anaumia.
Anakata tamaa. Yaani unajua mtu aliyekata tamaa. Ushanielewa? Kwa hiyo Prince Dube pale Yanga inabidi wafanye kitu kimoja. Kama wakigundua tatizo karogwa, basi wamtafutie mganga haraka. Na kama shida ni psychology, wamtafutie mwanasaikolojia amsaidie.
Sasa ikoje ndio hao wachambuzi mnamshambulia?
Sasa hao wachambuzi sio kwambia watafuta viewers. Andy Boyeli kwa nafasi anazokosa Prince Mpumelelo Dube, Boyeli akikutana nazo anafunga. Me I believe it. Ile mechi ya KMC Dube kakosa kama nafasi mbili. Unamwona kabisa Dube amekata tamaa. Lakini Boyeli akikosa unamwona anang'ata meno, kitu anatamani kukifanya zaidi ya kile.
Ndio wanasema sio mbadala sahihi.
Sijui labda wenyewe unajua wachambuzi wamesoma ndugu yangu. Sisi ni mashabiki. Wale wamesoma, wameenda extra miles, wana vitu wameona, lakini mimi ninavyoona anaweza asiwi mbadala lakini akawa ni bora kuliko yule.
Nimeona pia mashabiki wa Yanga walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba kama mnasema Dube ni mbovu, mbona msemi Dese Mukwala?
Mwanangu, kuna maoni ukiyategemea kuyapata kwa hawa wachambuzi kuhusiana na Simba huwezi kuyasikia. Kuna maoni ukiyategemea uyapate kwa wachambuzi huwezi kuyasikia. Wengi utasikia mimi leo mechi sijaona.
Kama anajitoa.
Sasa anajitoa kwamba sikuona mechi, lakini kwa highlight nilivyoona Simba kafanya vizuri. Lakini hapo Dese Mukwala kuna nafasi 4-5 kakosa. Lakini mechi ya Yanga mchambuzi anakaa kwenye TV anaangalia.
Amefanya nini?
Lakini sasa hapo tunakuja kugundua kwamba wanaosema Simba ni timu kubwa Tanzania tunakosea. Timu kubwa ni Yanga, kwa sababu haiwezekani Simba akicheza wachambuzi hawaangalii, wachambuzi hawaichambui hiyo mechi. Ina maana ni timu iliyopoteza trending. Kwa timu ambayo iko kwenye trending kwa sasa ni Young Africans, timu yenye viewers ni Young Africans. Huwezi kugonga viewers Facebook mchambuzi kama huwezi kuizungumzia Yanga.
Sawa. Azam FC ukilitazama mchezo wao ulikuwa na mazonge mazonge, refa aliweka penalti ambazo sio, vitu ambavyo havieleweki. Azam FC wanakoma wapi? Kwa sababu ukiangalia uwekezaji wamefanya wa maana, wana kocha mzuri na wanapita njia sahihi. Unadhani wafanye nini Azam sasa ukiwa nafasi ya kuwashauri Azam wafanye nini? Wafanye kama wanaofanya wenzao nini wafanye ili waweze kuchukua ubingwa, kwa sababu ni timu bora kiukweli Tanzania, tuache tu uongo.
Azam waongeze ufungaji wa magoli. Pia nadhani wapunguze mideko. Unajua kwa hivi, kwa aina ya uwekezaji Azam anaofanya, gharama ya wachezaji na usajili, tungeufanya Simba mabingwa wa Afrika sasa.
Watu wanasema Azam naye apite, wanaita
Ubaya ubwela? Hapana. Ubaya ubwela haukufikishi kokote. Azam anasajili bora, aongeze kufunga magoli. Mwanangu, nimeona Bigi wa Azam rafiki yangu analialia. Naambia sasa Bigi, Azam imefunga goli 4 zimekataliwa. Unalia na marefa sawa. Refa ka balance. Red card, red card. Clear. 2, yani kama ni 10 10, 9 9 uwanjani. Sisi tunaelewana. Funga.
Lakini anasema shida kwamba sio refa kubalance. Shida ni kwamba hata hiyo red card inayotolewa kwao sio, na wao wakienda kushambulia na kuwa offside.
Sawa, funga, fungia. Mwanangu nisikilize, kuna mechi ambazo kwa mfano unaona ile mechi ya mechi gani? Kuna mechi ambazo unamwona refa anaingilia kati lakini anashindwa, dakika za mwishoni timu inapata matokeo. Umeelewa? Mwanangu, kuna timu zinaenda ugenini zinashinda vizuri tu. Refa wa kwao, yani Pyramid mfano. Akaenda South Africa akashinda. Kungunta watu vyuma kule. Kwa sababu gani? Ana wachezaji bora. Wewe refa unajua kabisa hapa nikisongelea box refa ananinyonga. Pigia mbali. Wewe na Mungu wewe unashindaje kumfunga? Shomari Kapombe tunaendaga hapa tunaondoka na penalti 3.
Kwa hiyo unajua wafanye hivyo hivyo.
Unashindwa nini? Wewe timu kubwa, shinda goli nyingi. Azam aongeze userious kwenye mazoezi, aongeze userious kwenye mechi, awe anashinda goli nyingi. Refa atakataa goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Haiwezekani.
Haiwezi kuwa.
Hauwezi kukataa magoli matatu.
Sawa, baada ya hapa sasa kinachofuatia kituo ni kimataifa. Young Africans atakuwa pale Zanzibar, Simba na nyinyi mtakuwa Benjamin Mkapa. So far ukiangalia sasa itakuwaje?
Unajua mwanangu, hizi mechi mimi naona Yanga kwenye maandalizi yao wako serious kidogo, kwa sababu Yanga anaamini kundi lake ni gumu. Hii tabia ya kuaminishana hii, kundi la Simba ni jepesi, kuna 90% tusifuzu, kwa sababu ukimwangalia Petro de Luanda uwekezaji wake hatumpati. Yaani ukiangalia thamani ya kikosi hatumpati. Sasa sokoni ilivyo, mchezaji ghali ndiye mchezaji aliye bora kwenye mpira, iko hivyo. Sasa uwekezaji Petro aliofanya kwenda kumcriticize katika level hizo sio sawa. Tujiandae kisaikolojia wana Simba. Petro ni mgumu, tuwe serious. Kipindi mimi nawashauri, wanataka mimi nitakie mema kivipi timu? Hicho ndio kinachonikasirisha.
Sifia useme bana, unaona pale nani tunapiga 10.
Kabla ya kusifia, mimi nawapa taarifa kama hii. Petro de Luanda sio timu ndogo, kuweni serious, msimchukulie kama Namungo. Eti ujue mwanangu, nimesikia taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anasema JKT ametupa challenge nzuri sana kuelekea kwenye mechi ya kimataifa. Jamani, hebu angalieni hizi renki. JKT na Petro de Luanda, unaona ni sawa? Yaani maandalizi ya Petro de Luanda ukafanye mechi au ukacheze mechi na KMC na au na JKT ni mbingu na ardhi hizi quality. Umeelewa? Petro de Luanda huwezi kwenda kupambana naye kwa mechi ambazo unacheza na KMC au mechi unazocheza na JKT kama alivyosema mwenyekiti wangu. Hizo ni timu mbili zenye quality tofauti. Yaani usije ukahisi kwamba upinzani aliotoa yani yule JKT kwenye ile mechi eti na Petro de Luanda itakuwa sawa. Hamna. Hamna kitu kama hicho. Pale Petro de Luanda wale wana international player wengi. Alafu hizi ni international games. Pia ni timu zina uwekezaji mkubwa. Uwekezaji wa Petro na uwekezaji wa JKT ni tofauti. Sio tunaelewana? Kwa hiyo kusema kwamba eti kwamba upinzani aliotupa JKT ni mzuri, tumependa, unatupa maandalizi bora kuelekea kwenye mchezo wetu ni tofauti. Tufanye maandalizi ya CAF Champions League. Haya maandalizi yawe tofauti. Saizi nawaambia, mnanipuuzia. Timu ikifungwa, mimi nitasema.
Sawa. Hivi ukimsikia mchambuzi anasema kwamba Yanga inabebwa na kina Pacome, unajibuje hivi?
Sasa mimi namuona mchambuzi ajui.
Kwa nini?
Kwani Pacome ni mchezaji wa Singida? Yaani wewe Scope unasaidiwa na hela yako. Yaani ule Scope yule bahati yake anasaidiwa na hela alionayo. Sasa unaonekanaje yani? Yaani mimi nitaonekanaje mbele ya jamii? Pacome ni mchezaji wa Yanga. Pacome anaibeba Yanga. Ni kosa. Wewe wachambuzi tunawatoa wapi?
So anasema Pacome yani Yanga inasaidiwa mchezaji mmoja mmoja.
Mwanangu, yeye nikwambia kitu kimoja, kuna uwezekano mtihani wa darasani unaopelekea mchambuzi kupewa cheti, kuna uwezekano sio mtihani wa mpira.
Na of course hamna mtu anasema uchambuzi.
Basi kama sio mtihani wa mpira, basi kuna uwezekano wachambuzi wanachokisomea na wanachokifanyia kazi ni vitu viwili tofauti.
Kwani
Wewe huwezi kuniambia Pacome anaibeba Yanga, kwa hiyo ulitakaje akaibebe Simba? Hem, jiulize, akaibebe Namungo? Si mchezaji wa Yanga analipwa mshahara. Kwa hiyo Pacome anaisaidia Yanga. Hem, tujadili wewe na mimi.
anafanya majukumu yake.
Si majukumu, siko kazini. Sasa wewe mchambuzi unatokaje kusema eti Yanga inabeba na Pacome?
Wanasema Yanga haichezi kama timu inabebwa na mchezaji mmoja mmoja.
Au mchezaji mmoja mmoja anatoka timu gani?
Yanga.
Alafu sasa ngoja, mchezaji mmoja mmoja anatoka Yanga, alafu unasema Yanga haichezi kitimu. Huyo mchezaji anaichezea timu gani?
Yanga.
Sasa yaani mimi siwaelewi, unajua. Yaani hoja zao hazina mantiki. Unajua mwanangu, sikufichi, kuna moment unatamani kuikosoa Yanga, lakini unakosa logic. Umeelewa? Kwa unatengeneza vitu ambavyo havina maana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mimi kitu ninachowaomba ni kitu kimoja. Mashabiki
Na wachambuzi.
na wachambuzi, tufuatilieni mpira pamoja.
Bana, shukrani.
Oh, hicho kipande.